Maisha ya mwanadamu yapo katika mfumo wa fursa. Kila ukifanya, elewa kwamba ni fursa ndani ya maisha yako, lakini fursa hiyo imetengenezwa na fikra. Tulipomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile miaka 40 aliyoishi na jamii kwa kujipamba na tabia ya ukweli na uaminifu, ilikuwa ni miaka anazoziingia fikra mbalimbali katika jamii, kuzijua ndani wake, chanzo chake, matokeo yake na yaliyomo ndani yake, kuanzia katika ngazi ya utoto, ngazi ya ujana, ngazi ya utu uzima, ngazi ya jamii, ngazi ya kibiashara na mengineyo. Na ndio maana alipokuja kupewa ile kazi ya utume aliambiwa, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, kwamba wewe ni rehma kwa viumbe vyote, na akaonesha hayo kama tulivyoona katika safari ya Taif. Lakini na sisi pia tunapewa habari kwamba msiwe na mashaka na msiwe na tabu, kwamba tabu mtakazokuwa nazo na dhiki zenu muelewe kwamba ndio dhiki anazozipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu, na atawaombeeni na anawaombea kila kukicha. Swali la kujiuliza ni kwamba ni kweli tabu uliyokuwa nayo wewe katika kifua chako ndiyo tabu inayomstahiki aipate Mtume Muhammad? Ni kweli anayokushughulisha wewe na maisha yako yanastahiki kumshughulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nitakupa mfano miwili mitatu, tuelekee katika ibada ya sala. Humu ndani tuna watu ambao wanaishi katika maisha ya ndoa, lakini kuna mambo wewe kama baba mwenye nyumba, mume, ni changamoto ndani ya kifua chako, ni changamoto ndani ya maisha yako, yanabaki kuwa ndani ya kifua chako, hata mkeo huwezi kumweleza. Na kuna mambo ni changamoto ndani ya nyumba yako, mkeo anayo ndani ya kifua chake, anabaki nayo ndani ya kifua chake, hana hata wa kumwambia. Na kama atathubutu kumwambia yoyote au atathubutu kuwaambia watu kadhaa, yaweza kuwa ndiyo sababu ya kuwa na ile ndoa yenyewe. Leo ndoa nyingi zinakufa, zinaingia katika matatizo kwa sababu tu zile tabu na dhiki, hatujui nani wa kumpelekea. Sio tu nani wa kumpelekea, bali tunajisahau ni tabu gani na dhiki gani tunazotakiwa kuzibeba kama ni dhiki na tabu, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutengenezee hayo maisha yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.